Asante. Kwa mara nyingine kama unavyoona niko na mkurugenzi management bora kabisa ambayo ndiyo inaweka mkono wake katika pambano hili ambalo umemsikia mwenyewe Karim Mandonga aliyoyasema. Tumsikilize ana lipi la kuzungumza kuhusiana na hichi kinachokwenda kufanyika. Mkuu, karibu.
Bwana, asante sana.
Ndio.
Niambie habari za mchana.
Bwana ni nzuri, wajionaje na hali?
Mimi nimefurahi kwanza Mandonga Mtukazi kufika Chunya na nimefurahi sana kwa sababu amemkuta ndugu yake Kaoneka huko.
Sasa.
Ndio.
Umemsikia Mandonga namna alivyojinadi. Kwa hayo maneno wewe umeyachukuliaje?
Mimi kwa hayo maneno kiukweli kwanza naona kutakuwa na viwango hiyo siku. Kwa sababu Kaoneka anajitamba anasema kwamba Dar es Salaam hakuna vilima, lakini huko amekutana na vilima. Asubuhi usiku anakimbia, anashuka anapanda vilima. Kwa hiyo anasema yeye yuko fiti, na bwana Karimu anasema kwamba yeye anakuja kumtoa Kaoneka chini ya shimo, anampeleka juu ya shimo. Kwa hiyo patakuwa patachimbika hiyo siku.
Sasa na bwana, kiukweli mchezo huu unafurahisha of course, na nadhani nyinyi ndio mnasababisha huu mchezo uonekane uko juu zaidi. Changamoto zake ni zipi?
Nafikiri changamoto zake ni watu wa kusapoti tu, wale watu ambao ni mapromota au watu masponsor. Wanakuwa watu wengine wanakuwa mwitikio ni mdogo, lakini nafikiri vitu vingine mpaka vionekane. Kwa mfano hapa Karimu amefika, Kaoneka yupo, kwa hili pambano lipo, wajitokeze watu kusponsor pia.
Okay, na kwa upande wako wewe tumeshaona Mandonga amekutana na Kaoneka. Ukaona matokeo kama yalivyoonekana kipindi kile. Sasa hivi ni kwamba hawa watu wawili wanakutana katika kipindi ambacho kila mmoja anamtamani mwenzie. Umesikia ngumi mpya sasa hivi. Wewe komenti yako ni ipi katika hii mechi?
Komenti yangu nafikiri ni muda mrefu toka wapigane na kila mtu alichukua time akapambana mapambano mengine, na kuna mmoja alipigwa akalalamika, kuna mmoja alipigwa jina likawa kubwa. Kwa hiyo kiukweli tunasubiria sasa tuone baada ya huu mchezo itakuwaje, lakini nafikiri kwa upande wangu, kwa mawazo yangu, huu utakuwa ni mchezo mmoja ambao ni mzuri sana na watu wengi wanaosubiri kwa hamu waone sasa. Watu ni muda mrefu na watu, kila mtu amepata experience yake, tuone sasa kiwango kipo kwa nani. Ndio.
Asante sana. Hiyo ngumi imenyooka. Nadhani hawa ndio wawezeshaji wenyewe ambao wanatufanya na sisi tunatembea kifua mbele kuwatafuta watueleze yale ambayo wanayachangia katika hili swala zima la ngumi. Mkuu, bwana, last question. Kwenye upande wa ngumi kuna changamoto. Ili sasa litakuwa swali kidogo ambalo ni la uzushi uzushi hivi. Kumekuwa na kasumba kwamba management zina mkono wake ambao unawanyonya wachezaji wa ngumi hasa za kulipwa Tanzania. Hili lina ukweli kiasi gani?
Mimi naweza kusema hili halina ukweli wa kunyonya. Nafikiri issue kubwa ipo kwenye mikataba. Kila mtu anakuwa ameingia mikataba, ndio maana kunakuwa kuna management. Mara nyingi unaposikia malalamiko na maana kuna ukiukwaji wa mkataba, aidha kwa management au kwa bondia mwenyewe. Lakini nafikiri mimi siwezi kuliongelea, watu wote wanaofanya kazi hizi kuna mikataba. Kwa hiyo kiukweli kama mtu amekiuka mikataba, si sheria zipo. Ila kumnyonya bondia au management kunyonywa, hii nafikiri mikataba ipo. Yes, mikataba ipo always.
Okay. Thank you, ni majibu mazuri sana. Na tuambie sasa nini watu wa Makongolosi, watu wa Mbeya na all over Tanzania kuhusiana na mchezo wa tarehe 25. Vipi wakikosa?
Kiukweli wasikose, wakae katika runinga zao, kutakuwa na burudani sio kifani. Na waomba watu wa Chunya, watu wa Mbeya, watu wa Makongolosi, Matundasi, Tumbi, watu wa mpaka Lupa, watu wa Saza, watu wa Mkwajuni, Mbeya nzima wasikose hili pambano. Hili pambano litakuwa na burudani sio kifani. Venue ni kubwa, kutakuwa kuna kila kitu, mziki, kila kitu, wasikose. Itakuwa ni nzuri sana, burudani sio na kifani. Asante.
Asante sana, nadhani umemsikiliza mkurugenzi boss ambaye wanawezesha hii michezo kuwa mikubwa. Stay tuned. Na hapa bado niko na wakurugenzi tofauti tofauti. Tutapiga nao story. My name is Ivan Galaxy and this is SBI. Stay tuned. Welcome for the best interview.